Naam, karibu tena mtazamaji katika sehemu yetu ya pili kwenye JUKWAA la KTN. Leo nikimshikia mwanahabari mwenzangu na kwenye swala nyeti, kuna kitu nimekuwa nikiangalia mara nyingi kuhusiana na swala la uhifadhi, manake hayo ndio mambo ambayo napenda sana kuyaangazia na nilivyokuwa nikiripoti na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikasema leo basi tutafute wataalam ambao wanahusika sana na masuala ya sheria, lakini katika upande huu wa uhifadhi wa mazingira. Na mojawapo ya sifa tulionayo hapa nchini Kenya ama turathi nitaita, ni mazingira ambayo tunafaa tuangazie vyema zaidi, ikiwemo turathi hii ambayo ni ziwa lile la Turkana. Ni mojawapo wa ziwa kubwa zaidi hapa barani Afrika na hata ulimwenguni. Ndio maana nikasema basi wacha tudadavue hali ikoje, afya ya ziwa hili Turkana iko vipi na shughuli zinazoendelezwa pale na kadhalika. Ndo nikasema labda nitafute wawili watatu. Nimepata kijana mmoja hapa ambaye yuko kwenye shirika moja lajulikana kama Marafiki wa Ziwa Turkana, yani Friends of Lake Turkana. Kweli Henry Lotiri.
Yes.
Nimeipatilia vyema jina, nimelipata Lotiri kumaanisha ule mti wa acacia. Asante sana Henry. Huyu ni mwanasheria ambaye anahusika sana katika masuala ya kupanga mikakati kule na kuhakikisha kwamba sheria inatumika ama kanuni zinatumika vyema katika kuhakikisha kwamba wanalinda mazingira. Na vile vile kupitia mtandao ninaye pia hapa Omar Elmawi ambaye pia yuko katika lile shirika la Decolonize na mara nyingi amekuwa mstari wa mbele katika masuala yale ya kupinga yani ile kawi ya mkaa. Karibu sana Omar, nadhani unatupata vyema.
Shukran ndugu Manzu.
Asante sana, karibuni nyote, lakini naomba nianze na Omar. Umekuwa ukifuatilia masuala ya uhifadhi wa mazingira na kadhalika, na kupitia kanuni ambazo zinafaa kuwekwa ama sera madhubuti ambazo huwa nyinyi ndio mnaziangalia kuhakikisha kwamba mazingira yanalindwa. Kwa muktadha wako, yani kwa maoni yako, yani Kenya iko vipi katika swala hili la uhifadhi wa mazingira kwa ujumla?
Shukran Ali Manzu, na hilo ni swala zuri kwa sababu ukiangalia kisheria Kenya iko na sheria mzuri mzuri nyingi ambazo zinalinda mazingira na kuhifadhi mazingira. Ukianza kuangalia tangu sheria kuu katika nchi yetu ambayo ni katiba yetu ya mwaka 2010, ukiangalia kuna Acts of Parliament kadha wa kadha kama Environment Management and Coordination Act, Climate Change Act na nyingine nyingi ambazo zinaweka mikakati ili kuhakikisha kwamba mazingira yetu yanalindwa. Lakini la kusikitisha ni kwamba mara nyingi sisi husimamia tu pale baada ya sheria hizi zishatengenezwa ama zishapitishwa, na tatizo kubwa laja pale wakati wa kuimplement ama kuhakikisha kwamba sheria hizi zinafanya kazi. Na ndio maana kwamba hata saa zingine tunaambia serikali yetu tusing'ang'ane sana kutengeneza na ama kuongeza sheria, kuwa na sheria nyingi wakati hata hatujazifanyia kazi ambazo tayari tuko nazo. Kwa hivyo sheria zipo na ni nyingi, na nitakuwa na furaha kuongea kwa kina kuhusu sheria hizi, lakini tatizo kubwa lililopo ni kuhakikisha kwamba sheria hizi zinafanywa kazi, na especially wale ambao wanaharibu mazingira ni watu aidha wako na uhusiano na serikali ama wanajua kwamba wana uwezo wa kuweza kuepuka mikakati ile ambayo itawekwa kuhakikisha kwamba wao wanapelekwa ama wanatiwa vizuizini wakati wanafanya ukatili namna ama ukatili kadha wa kadha kuhusu masuala ya mazingira.
Vyema kabisa, tutakuja baadaye kwako utuelezee mko wapi sasa, manake nakumbuka miaka miwili mitatu hivi iliyopita mpaka kukaja kukatolewa agizo la mahakama kusitisha ule mradi wa kawi katika sehemu ya Lamu. Nadhani ni kupitia sera ambazo zilizoko na vile vile sheria ambayo iliyoko iliyosaidia sana kama mashirika. Tutakuja baadaye kutuelezee mko wapi katika masuala kama haya kuhakikisha kwamba hizi haki hususan za mwananchi zinaweza kutekelezwa ama zinazuiwa kwa manufaa ya mwananchi mwenyewe. Lakini Henry, asante sana.
Asante.
Kwa manufaa ya Mkenya wa kawaida, wewe unatoka sehemu ambayo ni kame, lakini kuna kivutio pale, na kivutio chenyewe ni hii turathi tulionayo, nitaiita ziwa la Turkana. Maanake ni ziwa ambalo katikati pale kuna kisiwa pia na kuna ndege wazuri wazuri na kadhalika. Afya ya ziwa Turkana iko vipi kulingana na uhifadhi wa mazingira, kuhakikisha kwamba kuna uchafu na shughuli za mwananchi pia ama shughuli za binadamu haziathiri Ziwa lile? Karibu.
Nafikiri nitagusia kwa upande mbili. Unaelewa kwamba kuna zile projects zinafanyika upande wa Ethiopia, hizo ndio
Ndio. Project hapo namaanisha ile bawa linajengwa kule.
ile dam, na kuna pia ile wanaita irrigation scheme ya kupanda miwa, hiyo sehemu inaitwa South Omo.
Ndio. Ndio.
So nafikiri hizo ndio tatizo moja kubwa ambayo haisababishwi na wananchi wa Kenya, but ni kitu ambayo inatokea nchi ya nje, na sisi kama Wakenya hatuna ile uwezo ya kuanza kuambia Ethiopia mbona mnafanya hili. Ni jukumu la serikali iongee na serikali nyingine. Sasa wananchi wa kawaida hawawezi wakaanza kuzungumza na serikali ambayo iko na nguvu, ambayo kwa kikawaida tunatarajia kwamba ni serikali ya Kenya na serikali ya Ethiopia ndio inaongea. So unapata kwamba ile maji inatumika kwa ile irrigation scheme na ile dam inapunguza ile kiwango cha maji ambayo inakuja kwa hiyo ziwa Turkana. Hiyo ni jambo la kwanza.
Ndio.
Jambo la pili, ukikuja sasa upande yetu ya Kenya, so kuna ile tunaita climate change, ile joto jingi ambayo inasababisha maji ku evaporate. So unapata kwamba kiwango cha maji inaanza kupungua kwa ziwa na hiyo inaathiri pia hali ya samaki na inafanya samaki wanaanza kuhama ndani ya ziwa. Na hiyo itamaanisha wale wavuvi wataanza kufuata zile samaki huko ndani na vile hawana hizo vifaa vizuri za kufanya hizo uvuvi. So ndio unapata kuna ajali za boti, kuna pia hizo upepo, watu wana drown.
Aha.
Hiyo ni jambo la pili.
Aha.
Nafikiri la tatu ambalo ningezungumzia ni ile support ambayo ile community ziko hapo karibu na hilo ziwa. Ni usaidizi gani ambayo serikali ya kaunti na serikali ya kitaifa inasaidia.
Kitaifa. Ndio.
Kwa mfano ile sensitization in terms of kuboresha ziwa, because maisha yao watu wote inategemea na ile afya ya hiyo ziwa, na hakuna ile usaidizi ya serikali ambayo inaambia watu hivyo ndio inafaa tuhifadhi hii ziwa, ni kubwa, maisha yenu inategemea, ina depend kwa hii ziwa.
Aha. Ndio.
So unapata wananchi wenyewe ndio wanabuni njia zao za kuhifadhi ile ziwa. Na kuna zile wanaita beach management units, ni kama kikundi za wavuvi ama watu wanaishi karibu na ziwa ambao wamepewa ile jukumu la kuhakikisha hiyo ziwa iko sawa. Wale tunaita domestic tourist, wale tunatoka Lodwar ama upande yote ya Kenya ambao wangependa kwenda huko, kuhakikisha watu pia wakikuja kujivinjari wanahakikisha wanaacha ile ziwa kwa ile good health, si ati kukuja kuacha vitu mbaya mbaya hapo ambayo pia itaingia kwa ziwa na itaharibu afya ya samaki.
Ndio. Ndio, ndio, ndio. Friends of Lake Turkana ni shirika ambalo sasa limeona haya matatizo yote.
Yeah.
Munafanya nini labda katika kuhakikisha kwamba munajaribu angalau kuondoa shida hizi ili ziwa libakie katika ustawi ule ambao uliokuwepo ama hata kuimarika zaidi?
Nafikiri Manzu, sisi ni wanaharakati.
Ndio.
So kazi letu kubwa ni kuhakikisha tuna create ile awareness na kupea watu knowledge kwamba hii ndio mahitaji yenu kama wananchi, na kuongea pia na serikali ya county kuhakikisha kwamba imeweka policies ambayo itahakikisha any possible usaidizi yote ambayo inaweza pewa watu wasaidiwe kwa namna yoyote. So tukiweka hizo policies tutahakikisha kwamba pesa inapelekewa hawa watu, wananunuliwa kitu kama boti, wanakuwa sensitized, kuambiwa hakuna kuchukua zile samaki ndogo ndogo, because shida ingine kubwa pengine ni kirejea ile swali ulikuwa umeuliza hapo mwanzo, ni ile shida ya kukamata zile samaki ndogo ndogo, na hizo ndio zinafanya ile reproduction.
Ndio. Aha.
So unapata kwamba tukifanya ile tusipo create your awareness kwa watu, itakuwa ni ile ni free, watu wanafanya vitu vile wanaelewa. So hakuna hizo controls kuhakikisha watu wanaambiwa hakuna kukamata ile samaki ndogo. Hakuna kufika sehemu fulani ambayo iko protected.
So unapata kwamba kama wananchi hawawezi waambiwa hiyo information na wako kwa ile jitihari ya kusurvive, ya kupata samaki na kujipea pia na kuuza pia samaki na kupata pesa, so watafanya vile wanaelewa. Na kitu ingine pia kuna ile market ya ile samaki.
Ndio.
Ukiangalia upande wa Lodwar kuna market Lodwar na pia outside Lodwar utapata hizo samaki ndio zinatufikia pia hapa Nairobi.
Mpaka hapa Nairobi. Ndio, ndio.
Hadi niliambiwa hadi watu wa Kisumu wana prefer samaki ya Lake Turkana.
Lake Turkana, ni kweli.
So hiyo inamaanisha kuna demand na people will do everything yenye inawezekana kuhakikisha wanapata hizo samaki kwa njia zozote zile, ikiwemo kuchukua zile samaki ndogo ndogo ambayo inafaa isichukuliwe.
Aha. Ndogo. Vyema, with I mean, upande wa the Beach Management Unit, hivi vikundi ambavyo mara nyingi vinakutana kwenye bandari, nataka nije hapo baadaye, lakini tuko pia na Omar Elmawi ambaye ni mshirikishi katika lile shirika la Decolonize. Omar, kwa upande wako, mabadiliko haya ya tabia nchi ambayo kwa kimombo yanajulikana kama climate change hivi sasa katika ukanda, tuangazie ukanda wa Lamu ama ikiwezekana ukanda mzima ule wa pwani ya Kenya. Maanake kuna wakati Lamu, nadhani mwaka jana, bahari ilifura kidogo, ikasemekana hii ni mojawapo wa zile sababu ambazo zilitolewa ama zimetokamana na athari ya mabadiliko haya tabia nchi. Viwango vyake vikoje, labda vinaathiri vipi kisiwa hiki ambacho unajua ni mojawapo wa kisiwa ambacho kina hadhi yake hapa Kenya?
Swala nzuri sana Alimanzu. Na wajua sisi kama Wakenya na Kenya, ukiangalia asilimia kubwa ya wananchi katika nchi yetu ni watu ambao wanafuata dini moja ama nyingine, na mara nyingi yale mambo ambayo pengine tuko na ugumu wa kuyaeleza tunambwagia lawama Mungu na tunasema tumefanya madhambi mingi na Mungu anatupatia punishment kwa njia kadha wa kadha. Lakini kwa ukweli masuala haya yanafanyika kwa sababu tumekuwa tukifanya ukatili kwa upande wa mazingira, tumekuwa tukitumia mazingira vibaya, tumekuwa tukipeleka mbele miradi ambayo inaleta zaidi uharibifu kuliko manufaa, na umeathiri sana haswa haswa sehemu yetu ya pwani, kwa sababu sehemu yetu ya pwani na sehemu nyingi pia katika nchi yetu ni jamii ambazo zinategemea kutumia natural resources ama rasilimali zilizoko katika nchi hizi, katika sehemu hizi ili kuweza kuendelea kiuchumi. Kwa mfano utapata ukanda wa pwani wingi ni wavuvi walioko katika sehemu zetu za bahari, na ni jambo ambalo ni kama hilo ambalo linafanyika kwa ndugu zetu kule Turkana. Kwa hivyo utapata ubadilifu huu wa hali ya mazingira na masuala ya mambo ya climate change yameleta mambo kadha wa kadha, kama kwa mfano imeleta floods, pia imeleta ukame, imeleta hali ya hewa kuwa ya joto ya zaidi, pia imeleta masuala kama wale locust invasion ama nzige waliokuja katika sehemu zetu. Lakini ukiangalia sehemu ya pwani, kwanza katika kuongeza ile sea level ama uongezekaji wa bahari jinsi ilivyo, kwanza umefanya wale wenye kutegemea uvuvi kama sehemu ya kuweza kujiwezesha wao na jamii zao, wamekuwa sasa hawawezi kupata ama kuendelea na uvuvi wao kama walivyozoea, kwa sababu ni watu ambao majahazi yao ama madau yao hayawezi kuhimili mawimbi makubwa katika bahari hizi, na kwa hivyo kama wataenda kufanya uvuvi, basi watakuwa wanahatarisha maisha yao na wanahatarisha maisha ya familia yao, sababu ndio wanaotegemewa katika majumbani mwao. Na pia ukiangalia Lamu, Lamu kwa Kiingereza tunaita an archipelago island ama an archipelago county, ambayo inamaanisha ni visiwa zaidi ya kimoja ambavyo vinatengeneza Lamu, na kwa kiasi kikubwa watu wanategemea usafiri kupitia bahari ili kuweza kuenda sehemu kadha wa kadha, na usafiri huu sio tu kwa kutembeleana na kuenda kujivinjari, lakini pia saa zingine unaweza pata ni mama mjamzito ambaye amepatikana katika sehemu ya Pate, na pengine hospitali ama hospitali zilizoko sehemu hizi haziwezi kumwangalia mama huyu kwa sababu hawana vitu ama ujuzi wa kuweza kuendelea na uangalizi huu. Kwa hivyo utapata yule mama hawezi kusafirishwa kutoka sehemu ile aliyoko hadi Lamu town kuhakikisha kwamba anapata Daktari ama hospitali ambayo itamwangalia. Kwa hivyo utapata mama labda yeye anaweza kupoteza maisha ama kuhatarisha maisha yake na pia yule mtoto anayembeba. Kwa hivyo masuala haya yana tugharimu livelihoods na pia yanatugharimu maisha. Kama ukiangalia Kenya katika National Determined Contribution zake ambayo ilipeleka kule Paris Disemba mwaka jana, utapata kwamba serikali yetu inakiri kwamba mabadiliko ya hali ya anga yanachangia pakubwa katika hasara ambayo inaingia katika uchumi wetu kama nchi. Kwa mfano hivi sasa wamesema kwamba takriban asilimia 3 hadi 5 ya gharama za uchumi yanasababishwa na climate change ama mabadiliko ya hali ya anga. Hii ni bilioni 300 hadi bilioni 500 za pesa ambazo zingekuwa zimeingishwa katika kuleta usalama ama kuleta afya ama kuleta mambo kadha wa kadha ambayo yatakuwa ni kusaidia wananchi katika kuendeleza maisha yetu.
Naam. Vyema kabisa Omar, kidogo hapo umeturudisha nyuma kuhusiana na mikutano ile ya kimataifa na baadhi ya mapendekezo yanayotolewa. Tutakuja kuangalia, je, haya mapendekezo yanayotolewa ambayo yanakwenda sambamba na changamoto tulizo nazo hususan katika sehemu hii yetu ya Kenya yanatekelezwa na mashirika yenu labda yanafanya nini kuhakikisha kwamba mambo kama haya yanatekelezwa na kuna msukumo hasa kuhakikisha kwamba kila kitu kitakuwa shwari iwapo kutafanyika kitu fulani na fulani, hizi athari ziweze kushuka chini. Mtazamaji, unaendelea kutazama kipindi cha Jukwaa la KTN kwenye swala nyeti ambayo tunaangazia masuala ya mazingira upande wa Lamu na vile vile tukiliangazia ile afya ya ziwa lile la Turkana ambalo ni mojawapo wa ziwa kubwa hapa duniani, sio Kenya na Afrika bali dunia nzima. Mtazamaji, tunakwenda kwenye mapumziko, nitarejea kwenye muda usiokuwa mrefu, tuendelee na mjadala wetu.